Ulikuwa unapenda sport gani apart from books? Yes. Ulikuwa what else do you love while you were in high school?
Mi nilikuwa napenda basketball ama bake. Bake ndio ilikuwa sport yangu hadi wa leo. Mi napenda bake.
Sasa boli ingekuwa hapa tungeprove. Oh yes, oh yes. Thank you very much for always watching my content pale hapa YouTube. Mazee, nashukuru tena sana. I continue asking that you continue subscribing and watching and liking and leaving a comment. Oh yes, mtazamaji wa Life Garage, imefika ile segment moto sana, segment poa sana. Yes, celebrate me now. Na unajua tukifika hiyo time ni ile tuna celebrate mtu akiwa ako hai, anafanya something substantial. You are making Jesus famous and you are touching lives, and that is why tuko hapa Jesus Winner Ministry Roysambu headquarters. Nataka tu celebrate huyu pasi mazee, amekuwa akifanya mambo makubwa sana in the whole nation as far as the kingdom of God is concerned, and is na, ako hapa. Nataka tukaweze kuingia ndani, tukaweze kuona huyu pasi ni nani na atatuambia mambo gani kuhusu yeye mwenyewe. Kwa hivyo come with me, tuingie ndani tuone huyu pasi ni mgani.
Jina langu ni Reverend Elvis Mathenge ama anajulikana kama Pasi, Jesus Winner Ministry hapa Roysambu Headquarters. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya Life Garage Show, huwa inanijenga, inanibariki. Mimi ni top fan na nashukuru Mungu sana. Yes.
In fact umetaja top fan, that is why leo tunakucelebrate. Unajua because in this garage, in this segment tuna celebrate people who have done something that ambayo lazima imeonekana, ndio tunakucelebrate. So ukiona tumekukujia tunajua ni fan wetu. Asante sana. Sasa nataka tujue Pastor Mathenge akiwa pastor sasa, wachana na toa pastor. Tujue sasa venye naenda kutumia sasa hii 5K, jina gani itakuja kwa simu?
Nikitumia itakuja Elvis Mathenge Mushiri. Yes.
So hiyo ndio jina yako kabisa.
Hiyo ndo jina yangu rasmi kwa birth certificate, kwa national ID hadi mbinguni.
Hadi mbinguni.
Hadi mbinguni.
Naomba mbinguni nikuwe deskmate wako.
Mungu akijalia.
Yes.
Mungu akijalia. Yes.
So nataka tujue Pastor Elvis alizaliwa wapi, ilikuwa aje?
Nilizaliwa back in Nakuru, Nakuru County. Huko ndiko nilizaliwa na tukaishi kule kwa muda miaka kadhaa, na kama vile Mungu anajalia watu mipaka kupanuka, wazazi wakajaliwa, tukakuja mpaka hapa Nairobi, lakini kuzaliwa ni pale Nakuru. Yes.
Primary ulienda shule gani?
Primary nilienda shule inaitwa St George's Grasslands Academy, iko huko upande wa Nakuru. Huko ndiko nilihitimu na nikamaliza masomo yangu, na nashukuru Mungu KCPE.
Yani academy wewe, yani wewe ma academy zilianzia tu primary.
Ni kwa neema.
Wewe ni cool kid.
Hapana, ni kwa neema ya Mungu. Nashukuru Mungu sana kwa sababu unajua maisha ni Mungu ndo huwa anajalia. Lakini ilikuwa shule mzuri, nashukuru Mungu sana.
The future is bright.
Amen.
Oh, kabla tuende high school, primo, your favorite subject ukiwa primo kwanza ilikuwa gani by the?
Hisabati, mathematics. Kwanza nakumbuka my teacher wa maths alikuwa anaitwa Mr. Areba.
Aha.
Alikuwa mzuri sana kwa mathematics, aliifanya kuwa subject rahisi. Kwa hivyo it was my favorite subject.
Ni kama kangazi kalitembea kwa results nini? Kwa results hapo KCPE ni kama kangazi kalitembea area nini?
Unajua, wacha niseme hivi kwanza, attitude ambayo mwalimu alitufundisha nayo ndio ilinifurahisha na ikanipendeza na ikafanya that subject ikaonekana kuwa very appealing kwangu, pamoja na mwalimu mwingine alikuwa anaitwa Mr. Kamau. So maths ikakuwa ni subject ambayo naipenda sana, but kile kitu ilikuwa inafanya niipende pia, mwalimu alikuwa anakuja na vitu kama bika, peremende hapa na pale, ukipata motivation.
Motivation.
So ilinijenga sana.
Aha. Nashuku ulikula bika mingi sana.
Ai, sana sana. Mimi nilikula kukula.
Aha.
Nashukuru Mungu.
Primary ulikuwa index number?
Primo, KCPE ama KCPE, I don't really remember index, but nilipata 48.
KCPE.
Yes.
48 out of 500.
Out of 500.
Jesus is Lord and you are my friend.
Nashukuru Mungu.
The people, show me your friends. Maybe I have a friend. Alipata 48. Wewe ulipata?
Nashukuru Mungu.
Wow. So high school ukaenda shule gani?
High school nienda shule inaitwa Turkish Light Academy. Yes.
Atita? Ati inaitwaje?
Inaitwa Turkish Light Academy. Iko upande za Karen, ni shule ya Waturuki, lakini nashukuru Mungu pia kwa sababu ya hiyo.
Oh, iko Karen.
Ni kwa neema ya Mungu.
Wow. So ulikuwa unasoma na watu wa Turkey nini nini, wazungu.
Yes. Hiyo shule ilikuanga based on a Turkish foundation ama yani those Turkish people. So hao ndo walikuwa msingi ya shule, so ndo walikuanga wanaisponsor mainly. So ilikuwa shule mzuri, nashukuru Mungu, the environment ilikuwa poa, it was a good school.
Wow.
Yeah.
Tangu toke hiyo shule ya Turkey hiyo, kuna mabeste fulani ushakutana nao from there kweli sahi?
Ah, niseme marafiki ni wachache. Let me tell you, my brother, kitu moja nimekuja kuona ni very interesting in this life. Vile shule yetu ilikuwanga hata na tulikuwa nazitaje yani different classes, units. Vile zilikuwanga nyingi na wanafunzi walikuwa wengi, unapata surprisingly tulikuwa wanafunzi wengi, but out here huku nje maisha ni tofauti, life ni tofauti.
Kukutana.
Kukutana ni shida. I can see, I think ni only maybe two people na naweza sema confidently that tume interact nao hapa katikati.
Was it 844 or the AI international curriculum?
Mi nilisoma 844, so mi nilichagua kusoma 844 system.
Oh, it had the two options kwa hiyo shule.
It had two options, but mimi nikaonelea acha nisome hii 844. Yeah. Yes.
So ukatoka hapo alafu kampo ama kololi ulienda wapi?
So kutoka hapo nashukuru Mungu akanijalia nikamaliza form 4. Form 4 kupita kwa neema ya Mungu nikaingia the University of Nairobi.
So tuseme kutoka hapo after high school kwanza ulisema high school juu umesema juu umetaja grade ya primary huwezi kosa kutaja high school juu ndio umeanza kutaja. High school nayo kalikuwa juu law na ya UON najua kitu iko hapo.
Kweli. Nayo high school nashukuru Mungu nilipata B plus.
B plus.
B plus.
Wow.
Nashukuru. So from there ndo nikatoka hapo nikaweza kuingia the University of Nairobi. So nikaweza kuapply for law degree na nikaenda Parklands campus. Yes.
Yeah, Parklands campus ndio ya law.
Huko ndo Paki, tulikuwa inaitangwa Paki, huko ndo ya law, wanasheria.
Aha.
Tulikuwa huko.
Wow.
Yes.
Wow, so beautiful. So ukiwa pale high school, wewe Pastor Mathenge, ulikuwa unapenda sport gani apart from books? Yes. Ulikuwa what else do you love while in high school?
Mi nilikuwa napenda basketball ama bake. Bake ndo ilikuwa sport yangu hadi wa leo. Mi napenda bake.
Sasa boli ingekuwa hapa tungeprove.
Tunashukuru.
Yaani wewe na kudunk ulikuwa hapa ama ulikuwa msee wa nyuma ama ulikuwa msee wa hapo mbele?
Mi nilikuwa msee hapo mbele, but nashukuru Mungu. Bake iliniingia tu from form 1, so ni sport nimeipenda hadi wa leo.
Wow.
Hata kuwatch kwa TV, mi hupenda kufuatilia.
Wewe timu ya NBA wewe unafuata timu gani?
Lakers.
Lakers. Watu wa Lakers.
Nashukuru Mungu.
Aha. So wewe na Bake mko sawa kabisa.
Bake tuko poa, nashukuru Mungu. Ni sport iliniingia na ni sport safi. Na ni vizuri pia ku encourage my youth. Hata kama tunasoma, hata kama pengine unafanya shughuli zako, mwili pia inahitaji.
Ukweli.
Ni vizuri unaipatia time, hata kama ni mazoezi, kama ni kufanya tu, at least mwili iweze isikuwe imeshikana sana. Ni vizuri kupatia time mwili. Unafanya mazoezi kadha wa kadha.
Mtoto wa ubabini sawa. Ukiona mtu ameenda bake kutoka huko chini unajua mtoto wa babi. So speaking of siblings, maybe how many are you in your family siblings?
Siblings, I have 3 siblings. Nashukuru Mungu, my elder brother na my young sister. Yes.
Kwa wewe ni hapo katikati. The balancing factor.
Mimi niko hapo katikati.
Aha. So beautiful. Maybe the grace of being a pastor. I mean, ilitokea wapi? Unajua primo ama high school ama ni surprise ya God ilikupata tu ukasema juu Mungu amesema twende kazi nayo.
Maybe niseme my brother Mihona ya kwamba mambo ya Mungu mimi ilikuwa ndani yangu kutoka nikiwa mtoto mdogo sana. Nakumbuka even na sio kujiwekelea, hata kutoka nursery, kutoka wakati za kwenda Sunday school. Nilipenda mambo ya Mungu kwenda primary, kwenda high school nilikuwa CU. In fact nilikuwa nimepatiwa cheo cha kuwa librarian. Nilikuwa librarian kule huko shule. Na so mambo ya Mungu ilikuwa ndani yangu. Na ni ile tu sikuwa najua that Mungu amekusudia nitakuwa pasi kwa wakati fulani. Nilikuwa najua maybe tu kwanza nitamaliza shule, nipate job, nioe, nipate watoto, alafu ministry nitakuja kuwa involved huko mbele. But mambo ya Mungu ilikuwa ndani yangu from kutoka kitambo.
Kwa hivyo mbegu ya Mungu ni ndio yetu, yani ilianzia chini Ikakuja kupotea.
Haikupotea, haikupotea. Nayo wazazi pia walikuwa wanaichochea, enda Sunday school, enda fuata mambo ya Mungu, ukienda shule kama ni high school na kwingineko, ingia CU. So nashukuru Mungu, na pengine pia ni encourage my youth kule nje, kama vile my brother amesema Mihona Kenyanized, ni vizuri uangalie marafiki unatembea nao, ma friends wako ni wa aina gani, kwa sababu especially katika hii dunia kuna wale wa kukupotosha na kuna wale wa kukujenga. So nilipoenda shuleni, hata kama kulikuwa na mapeer pressure, Mungu tu kwa huruma zake alinisaidia kuengage na watu wazuri, wakanurture hiyo mbegu ya Mungu ikaendelea kuchipuka.
Wow. Speaking of nurturing that gift in you, I want you to tell my viewer pale the most memorable moments ukiwa paki.
Nikiwa Paki naweza sema my most memorable moments, na hii pengine inaweza kushangaza. Tukiwa Paki tulikuwanga tunaenda kwa CU ama Christian Union, kulikuwanga na missions. Maybe unaweza shangaa nimeenda Marsabit mission, nimeenda Samburu, nimeenda sides za huko Northeastern. So I think those are one of my most memorable moments. Kuenda kule, tulikuwa naita evangelism, open evangelism. Tulikuwa naenda wiki moja, mnaenda mnahubiria wale watu, mnaenda mnaingia kwa hizo manyata zao, mnahubiria. So that aspect of touching life ya mtu ambaye hajui Mungu, na unaenda kuhubiria mtu anakuambia mimi sijui Yesu. Yesu kwani Yesu ako kwa kijiji? Anafikiria Yesu ni mtu ako pale kwa kijiji. But kwenda kuimpact life ya mtu, kwenda kuona ya kwamba ume reach out kwa mtu ambaye hana uwezo. My brother, maybe niseme tu hivi that impact ambayo inakuanga so resourceful in life ni ukiguza maisha ya mtu ambaye hawezi kukulipa. Unaona sasa kama saizi unipatie kwa mfano kitu ambacho najua kwa uwezo wangu saizi siwezi kukulipa, that is now a positive impact katika society. So those are one of my most memorable moments, kuenda kuhubiri, kuona watu wanaokoka, kuona watu wanajuana na Mungu. Nashukuru Mungu sana. Yes.
You mentioned of your siblings, eh? Yes. You said there are three. Lakini unajua kama watoi kuna kwanga kale ka moment mkiwa watoi unasema, ah, nakumbuka kuna siku fulani kulikuwa na something that happened, unasema I can't forget about that one. Yes.
Well, mi niseme, mi ile kitu nakumbukanga sana sana nikiwa mtoto mdogo ni discipline. My dad alikuwa jeshi, military.
Oh, you are retired officer.
So a retired officer. So ile kitu mi nakumbukanga sana ni kulainishwa. Kulainishwa na huwa anasema my brother ilitusaidia sana hiyo kunyoroshwa wakati saa zingine umekosea hapa na pale. Kuna mahali my dad alikuwa anaweka kiboko pale, na unajua watu wa military ni warefu, so huwezi enda ati uitoe, alikuwa anaweka mahali mkono wake haizifikia. So hiyo kutu wangu kidogo kidogo ikatulainisha. Hata at times tunaongeanga na my elder brother, tunakumbushana those moments, unasema hii na dad vile alitunyorosha imetufanya kuwa watu wazuri.
Brother yako anaitwaje?
My brother anaitwa George Geshoi, yeye ndo firstborn. Yes.
So kati ya George na Elvis, nani alinyoroshwa sana kati ya wawili? Lazima kuna mmoja alinyoroshwa kuliko mwingine.
Ni vizuri, I think kwangu naweza sema my bro ndo alibeba msalaba. Msalaba yangu na ya my sister especially zangu. Na bro, pole sana mahali huko, kwa sababu unajua unaweza watch hii program, pole sana. Lakini alibeba burden zangu.
Na alikuwa na copy Yesu. Maybe Yesu ndio role model wake.
Kabisa.
So wakati ulimaliza campus, wakati ambapo what happened ukajipata ukakuwa pasi sasa, sasa wewe ni pasi sasa Jesus Winner Ministry.
Wakati nilimaliza campus, nashukuru Mungu, Mungu tu alikuwa na njia zake. In fact, wakati nilikuwa naenda kumaliza, my brother, let me say, kulikuwa na that urge and sort of disparity. At that time nilikuwa nasikia that gift in me ya kutumikia Mungu imechochewa sana. In fact, nilikuwa torn in between niende nifanye kazi, nilikuwa nataka kufanya corporate law. Nilikuwa nataka corporate law ni ile unaenda kwa organization maybe kama bank ama kwingineko, unakuwa the company lawyer. So either niende towards that direction ama ministry, but nilikuwa na feel hiyo urge ya ministry iko so strong. So nashukuru Mungu because at that time bado nilikuwa nimecome Jesus Winner, na mahali hapa I thank God for the grace of the prophetic. So Roho wa Mungu alikuwa ameongea at one time that nitakuwa pastor. So but sikuwa najua the timings. So but because that time nilikuwa unasikianga vile unaweza chochewa na kitu, unasikia hauna amani, kama vile unaweza sikia, nisipoenda kuona mom nasikia kuna kitu tu inanihimiza. So mambo tu ya Mungu yakuja kama imeingiana imeingiana, nikafeel ile burden niko nayo ya kutumikia Mungu imezidi hii ingine ya kuendelea na mambo yangu ya kupursue mambo ya kufanya kazi ya law. So hivyo ndo venye ilikuja tu ikaingiana, and by God's grace, mi hata siwezi kwambia ilikuwaje, Mungu tu ndo anajuanga those divine appointments. Nilikuwa the right place, the right time, na grace ya Mungu ikanipata. Nikaingia into ministry.
Umetaja hapo graduation tu kidogo tu. Uligraduate which year?
2013.
Yes.
2013.
2013 ndo niligraduate kule nini, the University of Nairobi. So hapo ndo that time nilikuwa nimesha kuja Jesus Winner. So wakati nilikam, in fact the surprising thing, my brother, maybe niseme wakati nilikam at that time, Mungu alikuwa amenipatia ile hope ya, ama future ya kwamba nitakuja nimalize uni, nitakuja nikuwe pasi. So tuseme all these events, unajua the prophetic, my brother, ni kitu Mungu ana confirm. Zaidi ya vile unaweza ambiwa na mtumishi wa Mungu ama roho wa Mungu, it is also a confirmation that kuna kitu Mungu amewahi kuambia even maybe prior or before, sasa inakuja inapigwa muhuri. So nikakuja hivyo, after graduation nikakuwa pasi, na nashukuru Mungu because I was also nurtured. Kuna mtu pengine anaweza shindwa pasi iliendaje, kwani nashukuru Mungu because pia nilikuwa nurtured by the bishop. Unakuwa trained, unakuwa incorporated kwa mambo ya Mungu, unajua vile kazi ya Mungu inafaa kufanywa. So I thank God because it was a holistic kind of nurturing. Yes.
Wow. So that is so beautiful. Now sasa unajua sasa ni pasi sasa wa kanisa kubwa sana. I think one of the biggest churches in Kenya. I mean, sasa ukitembea, do you like sometimes unasikia una feeling goosebumps hivi kidogo, unaona ni kama is it really a dream ama unaonanga kama, oh, I don't know that feeling. How is that feeling now personally wakati ambapo unajionanga uko kwa mbele ya kanisa kubwa sana Kenya? Maybe your expectations.
Naweza sema in fact at times, my brother, uko right. At times hata huwa najiangalia nasema hii kweli ni mimi ama sio mimi, kwa sababu the way events have unfolded, mi by the way nilikuwa mtu shy sana. Ni vizuri kusema mi nilikuwa shy, singesimama mbele ya audience ya watu wengi. Mi sikuwa wale watu ati unasema pale hata mbele ya class ati sijui unaongea topic fulani. Nilikuwa mtu shy, but I thank God because kupitia ministry Mungu amenipatia confidence, amenipatia courage. So at times hata mi wanajiangalia nasema, wa huyu ni mimi ama ni mtu mwingine? But I believe hivyo ndivyo vile ningependa kuambia youth ambaye anatumikia Mungu ama umeokoka. Mambo ya Mungu, kuna wakati niliambiwa na mtu fulani, mambo ya Mungu si ya kusukumi. The things of God are not forceful. Mungu ndo anakuja anakutrain, anakuequip, roho wa Mungu anakusaidia. So nikijiangalia saizi at times hata kama huwa siamini, nasema hii kweli hii si mimi, kuna Mungu mbinguni. So that at the end of it all napatia Mungu utukufu. Yeah.
Now maybe we tukimalizia tu mchungaji, where do you see yourself maybe in the 5 or 10 years? Maybe unajiona ukiwa wapi?
Najiona nikiwa a very successful man of God impacting so many lives, not only in Kenya, not only in East Africa, in Africa, but also in the whole world. Niseme ya kwamba Mungu akiinua mtu moja, even ukiangalia biblically, Mungu alileta Adam, but through Adam akaleta watu wengi, through Abraham mataifa, through Joseph Israeli ikakombolewa. So naona Mungu akinitumia in a very big way, not only here in Kenya, but holistically impacting the lives of youth. Mi napenda mayouth, na ndio maana nasema mi hupenda sana ku reach out kwa mayouth, kuambia kwamba there is still hope. Kwa hivyo naona Mungu akinitumia kwa njia kubwa, nikiimpact lives za watu wengi, naona Mungu akinitumia kwa njia za ajabu. Yes.
So beautiful. Quick fire hii ya mwisho. Pastor Mathenge, naona usijui uko single, you look so young. Hata sio umefikisha 25 years. Are you married? Are you single ama umetoka soko ama uko soko?
And vizuri kusema pete niko nayo na sio pete ya kuokota. Nashukuru Mungu niko na bibi na Mungu ni mwaminifu na amenibariki na ndoa mzuri. Nashukuru.
Very soon utakuwa baba, mshakuwa baba.
Nashukuru Mungu, hii mambo niko na experience nayo hapa na hii mambo sasa niko na experience. Nashukuru Mungu. My youth wakifika hapo wataniuliza mawaidha 1 2 3.
Wow.
Nashukuru.
Your future is bright.
Nashukuru Mungu.
Hey, Pastor Mathenge's favorite food ni gani kama fast?
Mimi napenda nyama ya nguruwe.
Hey.
Mimi hupenda nyama ya nguruwe kabisa.
Wow. Aha. Favorite fruit?
Favorite fruit naweza sema ni popo.
Popo.
Yes, papaya.
Oh. We popo ni si popo mnyama, popo fruit.
Kabisa napenda.
Aha. Favorite color yako ni gani?
Blue.
Blue.
Yes.
Aha, blue kama hii ya koti.
Blue kama hii nimevaa.
Aha. Your future is so bright.
Nashukuru Mungu.
Ehe, nimejua uko na gari kubwa sana lakini kuna ile ingine unayo ukiwa high school ama campus ulikuwa unasema one day ile kitu kile kimashini chako ni gani? Kuna kitu natamani sana hapo, nimejua iko kwa roho hapo.
I think kwangu ile naweza sema ni Range Rover. Range Rover ndo gari natamani na Mungu atatimiza.
Itakuja.
Itakuja by faith katika jina la Yesu.
Wow. Wow. Now you have 30 seconds there. Just encourage because leo tuko na wanafunzi wa high school on set. So maybe speak to any young person there, just give them a message of hope about maybe anatamani kuwa mtumishi wa Mungu ama anything to achieve in life, lakini anasema mazi hata sijui itakuwa aje. Just encourage them.
Wakati tunamaliza.
Asante sana, my brother. Maybe just some words of encouragement kwa my youth. Niwaambia kwamba in brief, mi ningependa kukwambia it is good in this life, number one, to believe in God. Number two, as you believe in God, it is good to be under a mentor. Hallelujah. Mtu ambaye anakumentor, mtu ambaye anakushikilia, mtu ambaye anakuonyesha njia za Mungu. It is good, my sister, my brother ambaye uko mahali pale, uhakikishe ya kwamba uko under mtu ambaye anakumentor, mtu ambaye anakutrain, anakuequip, mtu ambaye uko accountable katika maisha, na ndiposa hii maisha ya imani na wokovu iweze kuwa ya baraka. Ukitafuta Mungu mpendwa, ninakuhakikishia kwamba kwa Mungu hakuna hasara na Mungu atakuinua. Na nyinyi ambayo mko shuleni, usome kabisa, tia bidii kwa kila jambo ambalo Mungu amekujalia, and God will take you to the heights ambazo amekusudia. Maisha ndani ya Yesu ni matamu sana. Kila kitu unatamani, bibi mzuri, bwana mzuri, pesa, magari, nyumba, kila kitu kizuri kiko pale. So remain in God, remain in Christ, be humble, stay focused and obedient to God, na baraka za Mungu zitakupata.
Naitwa Mugambi, nimeokoka, mi ni mshirika wa hapa Jesus Winner Ministry. Ni maneno tu machache kuhusu Pastor Mathenge, vile ninamjua ni kweli ana mwito, kweli ameitwa, kwa sababu hata ukiangalia life yake vile tunamjua ni mtu ambaye amesoma sana, lakini ametufunza sisi ambao tumesoma kama yeye kwamba masomo bila Yesu ni kitu bure. Yeye ni lawyer, lakini ameweka hayo kando, anamtumikia Mwenyezi Mungu. Amekuwa mentor kwa wengi, amekuwa baraka kwa wengi, na tunazidi kumwombea neema na kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndiposa vijana kule nje waangalie, waachane na hii mambo ya raha, mambo ya raha, mambo ambaye hayafurahishi Mwenyezi Mungu, wamuige huyu Pastor Mathenge na Pastor Mathenge wengine ambao wanakuja kina sisi. Pastor Mathenge, tunakupenda sana kwa sababu ya ile mafunzo ambayo unatupatia na kutumentor, na pia tunakuombea neema zaidi na kibali zaidi kwa Mwenyezi Mungu.
Praise God. Kwa majina ni Steven Kirubi, nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Pastor Mathenge, kwanza mimi ni shabiki wake, nampenda sana kwa sababu pia mimi ni youth kama yeye, lakini ameni-inspire sana. Kitu ya kwanza, Pastor Mathenge ameanzia hatua moja baada ingine. Vile ukifuata historia yake, alikuja akiwa mshirika, akaenda hivyo akakuwa usher, akaenda hivyo akakuwa pastor, hadi mahali saizi amefika. So hadi ukiangalia bidii yake, alianza hivyo na kutoa mavuno ya 500, akaenda hivyo, saizi tunamsikia ako pale juu. So kitu ya kwanza, Pastor Mathenge ni mtu wa kuhimiza watu wengine na anafanya kazi mzuri na ameni-inspire sana. Tangu nikuje Jesus Winner, nilikuwa naangalia mapasta wengine naona hakuna pasta kijana. Lakini wakati nilikuja nikaona Pastor Mathenge, akanifurahisha, nikafurahia mahubiri yake, inakuwa mzuri sana, inaonya, inafunza na inarekebisha. Pastor Mathenge, tutakupenda sana, nikiwa mmoja nakupenda sana. Kazi yako ni mzuri na Mungu akubariki. Asante kwa hiyo kazi mzuri.
Kwa majina naitwa John Mirie, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Siku ya leo namsherekea Pastor Mathenge kwa sababu amenifunza mambo mingi kupitia vile yeye amekuwa mentored ama amenimentor nikiwa mshirika wake, na pia ninamshukuru kwa sababu yale mambo yote amekuwa akifanya nimeona nimuige yeye kwa sababu amekuwa akitumikia Mungu kutoka akiwa mshirika, akakuja akakuwa usher, akakuwa pia pastor, na pia masomo tusiache kwa sababu yeye amekuwa ni msomi thabiti. Nikisema hiyo ninasema hivi, Mungu amemwezesha hayo yote, pia akakuwa humble, na vile amekuwa humble ameonyesha kila mtu ukikuwa humble naye Mungu huanga anakukumbuka, anakuelekeza kwa level hiyo ingine zaidi.
Asante. Kwa majina naitwa Pastor Justus Mureithi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi. Tuna celebrate our brother mchungaji mwenzangu ambaye anaitwa Pastor Elvis Mathenge. Tunashukuru Mungu sana maana amekuwa mchungaji wa baraka, amekuwa mchungaji ambaye Anaogopa Mungu, anatia bidii kwa kazi ya Mungu, amekuwa mchungaji mnyenyekevu, amekuwa mchungaji wa baraka kwa watu wengi. Kwa hivyo siku ya leo tunamcelebrate na kusema Mungu ambariki na Mungu amuinue na azidi kumhifadhi katika wema wake na hata katika njia zake. Mungu abariki na Mungu atende mema.
Majina rasmi ni Pastor Elvis Mathenge au Pasi. You're watching Life Garage Show segment ya Celebrate Me Now with Mihona Kenyanized, na Mungu awabariki sana, awazidishie kila aina ya grace.